Karibu mtazamaji. Watoto wawili wamefariki mjini Mombasa baada ya kuangukiwa na mti walipokuwa wamelala nyumbani mwao usiku wa kuamkia leo. Inaripotiwa kuwa upepo mkali sawa na kimbunga ulikuwa ukivuma kwa kasi katika mji wa Mombasa na kusababisha uharibifu mkubwa katika eneo hilo na hata katika viunga vyake.
Huu mkubwa uliposhindwa kustahimili upepo mkali uliovuma usiku wa jana, ulianguka kwenye nyumba iliyokuwa karibu, ukaua watoto wawili waliokuwemo ndani wamelala, mmoja akiwa na umri wa miaka 15 katika darasa la 8, huku mwingine akiwa malaika mdogo wa umri wa miaka 2.
Walipookolewa, waliokolewa mmoja akiwa yuko hai ameumia, wawili walikuwa wamekufa. Kama saa 4 za usiku hivi nilisikia mwembe ukilia, nikiangalia nikaona unakuja, mimi nikaruka na watoto walikuwa wako ndani.
Kulingana na shirika la Msalaba Mwekundu, upepo huo pia uling'oa paa katika nyumba eneo tofauti la Mshomoroni na Likoni. Mabango ya biashara pia yaliathiriwa, mfano ukiwa bango hili la kituo cha mafuta.
Nilikuwa nimeketi hapo nje kama saa 4 za usiku hivi nilisikia mwembe ukilia, nikiangalia nikaona unakuja, mimi nikaruka na watoto walikuwa wako ndani.
Hakukuwa na tahadhari kutoka kwa watabiri wa hali ya anga kuwa upepo mkali ungalishuhudiwa Mombasa usiku na kusababisha maafa.
Upepo wa jana haukuwa wa kawaida, hatujawahi kupata upepo aina huo, hatujawahi. Hiyo upepo huwa tunasikia sehemu za juu, lakini hapa pwani bado. Kule tunasikia mashule zimetolewa mapaa, hapa pwani haijawahi kutokea, lakini jana imetutokea. Kwa hivyo tuko macho sasa kuangalia kwamba disaster team itaingia ione itaweza kutatua matatizo namna gani.
Na hawakutueleza kama kutakuwa na upepo mkali namna hii. Wale watu wanatabiri wanastahili pia kujulisha wananchi mambo kama haya inapotokea, angalau pia na wao wawe macho.
Mkasa huu unajiri siku chache tu baada ya watoto 7 kufa maji kule Diani, kaunti ya Kwale, kufuatia mawimbi makali baharini. Ni aina ya mikasa ambayo mja hana uwezo kuizuia ila kwa nguvu za Mola. Hata hivyo, baadhi ya wakazi wa Mombasa wanasema ipo haja kuchukua tahadhari ya kukata miti ambayo imezeeka na ambayo ipo karibu na makazi ya watu.
Wanapita hapa kila siku wakienda skuli. Je, kama ingekuwa watoto wangu wanapita hapa wakienda skuli, singekuwa ni janga kubwa? Ha? Ha? Sasa mimi ningeomba serikali, hata county government itusaidie.
John Juma, KTN News, Mombasa.